Unajua bana, mimi siwezi kusema nani kamchokonoa, lakini kama yule anampaga kipenseli ndo kamchokonoa tena. Hata tabia mbaya huyo mzee. Alikiba zamani ndo anatoa muziki mzuri bila kiki, lakini sasa hivi da. Atafuta kiki kwanza ndo atoe goma. Huu mwaka unaisha, sawa? Bila kiki vipi? Kaanza na kiki za penseli huko nyuma, kaibiwa penseli, sasa hizi kachokonolewa, ni hivyo. Simba mwenyewe, Simba anayezungumziwa ni Simba jike. Umeelewa? Simba dume liko Morogoro.
Leo tuko na Afro Kidayo kwa mara nyingine kwenye vioo vya Mino TV. Tumekutana naye, tunapiga naye story mbili tatu. Stay na sisi, subscribe YouTube channel yetu Afro Kidayo. Inakuwaje?
Kama bro.
Fresh.
Shwari mzee.
Leo mbona white white babu?
Ya, watu wetu, mimi ni Cardano Summit ambassador.
Kwa hiyo tangu tumepiga interview ukaenda mjini ukaanza kupata ubalozi, au sio?
Ubalozi mkubwa sana ndugu yangu.
Okay, na mbona kama leo upo kimya kimya sana hivi, kama umepoa sana?
Nimetulia na kula hela za ubalozi. Ya, kama hivyo yani.
Vipi umepitia huko mitandaoni leo?
Nilikuwa nashuka shuka hivi na swipe kulia kushoto nikakutana na watu wote wamechokonolewa.
Watoto wamechokonolewa?
Kuna mtu kachokonolewa bwana.
Hawa.
Alafu mkubwa.
Nani tena?
Skiba. Wewe hujui? Usiniletee ugomvi.
No. Mi posti ya kuchokonolewa nimeiona, labda wewe umeona nyingine. Hii hali ndio nao umeiona pia.
Hiyo hiyo ya hali ndugu yangu, ile chokonolewa nani nani chokonolewaga nani, maana kipenseli sio anamchokonolewa na peni safari hivi sijaelewa. Ila bro ugomvi.
No. Hamna cha ugomvi. Kachokonolewa King.
Ya, kachokonolewa King. King kachokonolewa.
Kwa nini wanamchokonoa Ali mara nyingi?
Najiuliza ana walinzi? King ana walinzi? Oh? King Kingdom Throne. I say huyu jamaa huyu kachokonolewa. Jau. Jau sana, jau.
Nani kamchokonoa?
I say hapo sasa unajua bana, mimi siwezi kusema nani kamchokonoa, lakini kama yule anampaga kipenseli ndo kamchokonoa tena. Hata tabia mbaya huyo mzee. Hata tabia mbaya kishenzi. Ila inaweza kaa tu bro na ni nayo ni kiki tu. So unajua yani Alikiba zamani ndo anatoa muziki mzuri bila kiki, lakini sasa hivi da. Atafuta kiki kwanza ndo atoe goma. Huu mwaka unaisha, sawa? Asipotoa hiti ya kufungia mwaka jau. Kwa hiyo atafuta kichokono leo, atoe hiti, aingie mwaka mpya akiwa na hit song.
Kwa Alikiba sasa hivi unasema kwamba naye ameanza kutafuta kiki kweli?
Sasa bila kiki atakaje kwenye mabango, nani atamjua?
Lakini muda wote huu si Alikiba yupo bila kiki bro.
Bila kiki vipi? Kaanza na kiki za penseli huko nyuma, kaibiwa penseli, saizi kachokonolewa, ni hivyo. Yaani wasanii wa bongo wakubwa wameishiwa bro. Yaani hawa bila kiki, bila kuibaiba hawaendi. Waangalie wasanii wa Nigeria huko kama wanafanya kiki za kijinga.
Kwa Alikiba ameeleza moyoni kwamba kuna watu ambao wanamfanyia vitu vya ovyo, unasema kwamba Kiba kafanya kiki.
Sikia, hajaeleza kwa sababu angekuwa mwanaume, yani mwanaume mwenyewe yule gentleman, angekaa mbele ya kioo pale, si Instagram ndo kioo chao cha bure. Angekaa angesema, oh, mimi fulani umenizingua, sio kudis kwamba eti nimechokonolea afu hujamweka hata hujamtagi nani. Umeelewa bro?
Lakini pale si ameeleza kwamba mimi ni king wenu na msiseme king wa wanyama kwa sababu wanyama ni wa porini. Kwa hiyo hapa kidogo watu wametathmini kwamba kuna watu ambao wapo kwenye game wanajiita majina wanyama. Si unajua tena?
Hata mimi mwenyewe ni mnyama.
Kwa hiyo ile kusema kwamba wewe mnyama wewe.
Mimi mwenyewe mnyama.
Ona umemchokonoa king.
Mchokonoa. Bro, sikiza bro, nikwambie kitu. Game lishakuwa gumu. Umeelewa? Alafu
Sasa hebu ngoje kwanza hapo, wewe umesema wewe mnyama. Kwa hiyo wewe mnyama gani? Kwa sababu tunajua kuna simba, kuna chui, kuna tembo, kuna mamba.
mimi tiger bro, mi tiger. Mi tiger.
Kwani tiger si ndo nani?
Huwezi kufananisha tiger na chui bwana. Ushasema chui yule chui mi tiger. Umeelewa bro?
Kwa hiyo wewe chui kivipi?
Yaani mimi tiger yule chui. Umeelewa?
Kwa tofauti wenu hapo lugha.
Mimi ni tiger. Lugha. Tuapishana lugha pia.
Au wewe chui wa kike?
Mi tiger. Simba mwenyewe, Simba anayezungumziwa ni Simba jike. Umeelewa? Simba dume liko Morogoro. Unalijua. Sikiza, tuendelee. Tuendelee.
Okay. Ulivyozungumzia swala la kuhusu mtu mzima King kuchokonolewa. Hivi unadhani kwa nini mziki wa Bongo Flava unakuwa na hizi chokochoko?
Chokochoko zipo kwa sababu wanatafuta matonge kilazima lazima. Alafu mziki saizi ndo umebalee, unaelewa? Kwa hiyo sasa hii generation Inawaacha. Yaani sawa sawa ndugu yangu, sijui unapanda kamba afu inakatika, unaelewa? Aliyekuwa juu yako ile panda kamba yuko kwa juu afu kwa chini inakatika, unadondoka tamani umfikie, alafu ndo vile yani unajivutavuta. Kwa hiyo hapo lazima upige na makelele nini, mixer kumvuta mguu. Ndio hiyo mara nimechokonolewa, mara sijui nime nini, mara wameiba nyimbo. Yaani hata huyo Simba anajiita Simba, Simba jike, jao tupu. Uwezi. Si juzi tumeona hata Stone kaibiwa nyimbo. Mimi niko nasema nimeibiwa nyimbo, watu wanadisi oh hivi hivi na hivi. Hao jau. Yaani sasa hivi kizazi kudadadeki tunapambana sisi. Yaani sisi ndo kizazi hichi. Umeelewa? Na watatuambia nani anawachokonoa. Umeelewa?
Kwa hiyo issue ya Stone wewe ulikubali kwamba kweli Simba akachukua wimbo wake?
Sasa kwani mara moja?
Watu wanasema tu kwamba mfanano kwenye nyimbo ni vitu vya kawaida.
Mfanano.
Mbona juzi umetuambia tu role model wako Rayvanny, lakini sasa hivi ametoa ngoma ambayo imeonekana kidogo kama kachukua chukua hivi kwa dem fulani.
Sikiza, ngombe role model Rayvanny. Kwa Diamond role model wake Stone. Niambie hapo. Geuza.
Sasa hapa tuna
Sisi ndo tuwafate wao, tutengeneze generation mpya kupitia wao, sio wao watuchukue vyetu sisi jau. Umeelewa? Nyinyi si wakubwa, nyinyi ndo akina Simba, nyinyi ndo akina King. Sasa King unaibaje cha nani, cha mfanyakazi wako au cha
King hajawahi bwana. King hajawahi bwana.
Oya, wana
Alikiba skendo ya kuchukua wimbo wa mtu bado bwana.
sio kuchukua tu wimbo wa mtu, sio kwamba kuchukua wimbo wa mtu tu, hata kudhulumu vitu vya watu wanadhulumu wakina Kiba.
Au tukumbushe bwana.
Mani wote askarialia. Au unataka mimi nikae wapi sasa? Niseme nini? Umeelewa? Mani wote hajalia.
Lakini Alikiba si alikuja akaclear hilo jambo akaonesha kwamba
Aka clear au ulikuwepo? Umeona clearance form, umeona? Ulikuwepo? Hamna. Yaani hivyo vitu ni ujanja ujanja. Wasanii wa zamani hawawezi kusimama bila ujanja ujanja. Kwa hiyo ujanja ujanja wa kuchokonolewa utasikia yani isipopita mwaka mpya akatoa ngoma au hajatoa, njoo nioji tena. Yaani mwaka mpya huu.
jua zimebaki siku 4.
Siku nne wewe umeziona nyingi, wakati mtu anarekodi mwaka mzima ashinda kutoa nyimbo ndani ya siku nne.
Sawa. Kuna posti nyingine ambayo nadhani utakuwa umeiona, lakini kidogo ina kama 2 days hivi ya Simba alikuwa anaumwa. Umeiona hiyo?
Simba akiwa anaumwa. Sasa si Simba anaumwa, wafanyakazi wa mbugani wanafanya kazi gani? Sio kamchome sindano kutumia bunduki.
Si ndio hivyo? Wewe inaonekana video kumbe ukuiona. Ukiona video kabisa yuko hospital.
Unajua mimi simpendi, kwanza nimemunfollow. Yaani nimemunfollow, sitaki hata kumuona huyo Simba wenu. Simba anaumwa anaongea. Simba si mnyama mwanangu. Anaongea vipi?
Sasa kwa nini umemunfollow Simba mnyama?
Simuelewi mwanangu, mwizi sasa unamfollow mwizi wa kazi gani? Yeye haja kuibie tena. Sijao tu bro. Jau tu, yani jau tu hapo hamna kazi mwanangu. Afu kama vipi? Tunachimba hatuna haja.
Unajua ukisainiwa pale unaenda kimataifa.
Mimi sitaki kabisa kusikia kusainiwa si Wasafi, sijui kusainiwa Kings, sijui kusainiwa wapi. Mimi mwenyewe najisaini mwenyewe hapo fresh tu.
Na hela wewe ya kwenda mjini.
Issue sio hela, product. Unajua, ngoja nikwambie, ngoja nikufundishe afu tunafundisha na watu wengine. Mziki ni kiwanda, sawa? Ile toni yako, mistari yako ni product, sawa? Ukiwa na product nzuri, naelewa? Ukiwa na product nzuri itajiuza tu.
Okay, na umeona orodha ya wasanii ambao walifanya vizuri 2022 ya Babu Tale na Don Mendez. Wote hao wakiwa ni managers wa WCB wa Diamond Platnumz.
Hao si wanajipromote wenyewe bro, si kazi yao.
Konde namba 10, lakini unajua.
Konde wanajishaua tu, unajua wanamkubali Konde afu wanamuogopa. Yule mwanaume, yule jeshi.
Konde mwenyewe kafurahi, Messi anasema namba 10.
Unajua hata mimi ningekuwa Konde ningefurahi namba 10 ya Messi, namba 10 ya nani mtoto Mbrazili Neymar. Sasa utaongea nini kuhusu hiyo namba 10? Kwa hiyo wao ni wajinga, wamemweka namba 10 na hisi hata kumtagi hawajamtagi. Kawaida yao. Na kama mimi ungeniuliza top 10 ya wasanii bora mwaka huu, kwanza mimi hapo juu namba 1. Umeelewa bro?
Wewe namba moja.
Mimi namba 1. Hapo anafuata Konde Boy, hapo pata anafuata Jay Melody, anafuata Kusah mwanangu mtu mbadi. Umeelewa? Anafuata nani Mchaga tena, umeelewa? Anafuata Lody Music. Oya, ni sisi.
Kwa hiyo unamweka Dayo, unamweka platform, unamweka
Hao wote nawaweka kwenye top 10 kwa sababu wameshindana, vita wamevishinda.
Sasa hebu ngoja, wewe unakuwa namba moja, wewe vita umeshinda kwa nani?
Mimi si nimeshinda au nione hapa? Ah, nione wao. Ah, nione. Goma hawajaliona. Mimi nimeibiwa goma na ndo limeiti. Mimi ndo namba moja.
Kwa kigezo cha kuibiwa ngoma ndio kimekuingiza kwenye
Sasa kaangalia lile goma halijaiti. Limeiti, mimi ndo namba moja. Yaani muda mwingine unakuwa be proud unapoona kitu chako kiko hiti. Mtu mmoja kaiba, alikuwa hajui kuimba kachukua, umemfundisha wewe manake kwamba imba hivi. Umeelewa? Alafu ka hiti. Hao wote hawajaiti kama ile ngoma ilivyoiti. Kwa mimi ndo namba moja.
wanasema oh, show ya Harmonize majuzi ya Warehouse imebuma, watu hawakujaa.
Ah, maneno tu. Ah, kosage maneno. Mbona Zuchu alienda akakutana na watu 10 huko Ulaya? Nani anamjua? Nani anamjua? Nani anamjua? Kawaida yao uzushi tu, wanatumia tumia watu wao nini, siko ongeongea kuwachafua majanja ambao wanapigana. Wamchafua jeshi babu. Jau.
Yao yao.
Yao yao. Mtu mbadi yule mwanangu, mtu mbadi.
Sasa kumbe unamkubali Jeshi wakati majuzi umetuambia eti oh, mimi Rayvanny, Rayvanny, kumbe unalialia Rayvanny, kumbe Konde Boy for everybody.
Sikiza, no. Umesikia? Mimi sio kikosi cha Konde. Ngoja kwanza usitake naye nimuonyeshe kama namchukia. Hapana. Mimi sio kikosi cha Konde. Mimi sio kikosi cha Rayvanny. Umeelewa? Ila mimi nilimwangalia Rayvanny ili kutengeneza future yangu.
Sawa.
Umeelewa?
Okay.
Mimi sio kikosi cha Rayvanny wala sio kikosi cha Konde. Kikosi cha Rayvanny yupo.
Wewe si kikosi cha Diamond?
Mimi sio kikosi cha Diamond. Umesikia?
Akiba basi.
Mimi sio kikosi cha Kiba. Mimi ni kikosi cha Destiny Afro Kidayo, Mtumbadi. Mimi mwenyewe yani.
Mdogo wake Wizkid.
Ndugu yake, babu mmoja bibi mmoja. Uko mbali.
Neno moja sasa kwenye tasnia ya Bongo Flava.
Tusitumie sana kiki. Tufanye kazi afu tuwe na upendo, tukusanyane, tufanye kitu kwa umoja. Mtu mmoja anapokwenda sehemu tumsupport. Sio mtu mmoja anakwenda sehemu tunapiga majungu huku. Umeelewa kwamba kaenda show yake na watu 10, kwa nini wewe usingenunua tiketi ukawa 11? Umeelewa? Haya ni majungu na majungu sio msingi. Umeelewa bro? Yeah. Kwa hiyo hivyo yani tena mimi nawahusia wasanii kwa sababu wasanii wana roho mbaya. Wakisikia sauti nzuri ya mtu chuki wanakunja, wakisikia verse nzuri za mtu chuki wanakunja. Nini? Umeelewa?